Mimi nashukuru sana mwandishi na nashukuru kunitembelea na ili kuweza kuzima hizi sintofahamu ambazo zipo hapa kwenye maeneo yetu kamili. Mimi ninaitwa Michael Wolfram Ngairo, ni diwani wa kata Bonde la Songwe na hii ni awamu yangu ya kwanza 2020 ndio nimeingia rasmi, na nadhani mambo mengi yameshafanyika katika kata yangu. Haya matukio yanayokuja ni madogo madogo ambayo saa nyingine pia upotoshaji ndani yake pia upo. Nadhani ni la huyu kijana wa juzi hapa ambaye ilionekana ameoa mwanaume mwenzie. Huyu mjamaa mmoja ambaye alitaka, huyu ambaye alijifanya kama mwanamke, yeye alikuwa ameoa sehemu nyingine. Ehe, ameoa sehemu nyingine na mali hana. Kwa sasa alipoona huyu jamaa, huyu mwingine ambaye aliyeibiwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa ni mchunga ng'ombe, kidogo hata akili zake haziko vizuri sana. Sasa ndio maana watu wakaamua kumchezea kamchezo wako kwamba ngoja tumchezee kamchezo, akamvalisha jamaa maparachichi, basi akavaa nguo za kike. Lakini mwisho wa siku jamaa alipokuwa usiku anataka mzigo ndio hapo jamaa akaanza kugoma. Alipokuwa anagoma baadaye ndio ikabidi wapeleke kwa mama mkwe, baadaye ikabidi na wajomba nao wakashiriki. Nilipopata taarifa baada ya kuja kumwangalia sura na kumwangalia kuja kumkagua, ikaonekana huyu bwana kumbe ni mwanaume. Kwa hiyo basi ikabidi wachukue hatua za kumpeleka kituoni, na mpaka sasa ninavyozungumza hivi nadhani bado anashikiliwa na mikono ya sheria kwamba kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu alikamatwa wote wawili, kuonekana kwamba inawezekana kuna viashiria vya ushoga, lakini baadaye ikaonekana mwenyekiti wa kijiji alipohusika, basi akaonekana kwamba huyu mmoja huyu hana hatia, kwa sababu ni kweli alitaka kuoa na alijua yule ni mwanamke, lakini kumbe ni mwanaume mwenzie. Kwa hiyo huyu mmoja ambaye alijifanya mwanamke ndio mpaka leo bado yupo kwenye kituo cha polisi, lakini huyu mwingine tayari yeye alishaachiwa. Naam, ndio hali halisi.
Na huyu aliyojifanya mwanamke, yani ilikuwaje kuwaje? Yeye alikuwa anataka kuoa wapi? Na
Nasikia huko Malila huko. Alitaka kuoa Malila, sasa alikuwa hana mali.
Wamechumbia
Alichumbia, sasa alikuwa hana mali.
Okay.
Sasa akataka ili angalau huyu akitoa mali zile ndio jamaa aende kule akatoe kule, ya.
Naenda akatoe kule mali.
Ndio hali halisi.
Na mpaka sasa hivi labda mlivyojaribu kufuatilia, ndugu wenyewe wanasemaje wa huyo kijana ambaye alijifanya yeye mwanamke kumbe ni mwanaume?
Kimsingi sasa inabaki ni kulaumu kwa sababu inaonekana ni mchezo umechezwa pale wa utapeliwa manake.
Okay.
Ni kutapeliwa tu manake. Sasa naona kwamba dunia tunapokwenda sio kwenye, ndio maana wamemshikilia pale polisi ili ikiwezekana basi vile vitu virudi, ndio kiasi kikubwa. Kwa kina kwa kweli kama mimi binafsi sijapata, ila nasikia kuna ndani hata ng'ombe ilishakwenda. Ila vitu vingine ndio sijajua ni vitu gani, sijafuatilia kwa kina.
mpaka na mbuzi.
Sasa una semali unajua tena kwamba ni
Kwa hiyo jamaa alishakuwa ameshaanza kutoa mali.
alishaanza hatua za awali.
Okay.
Alishaanza hatua za awali. Huyu ambaye aliyeoa alitoa. Huyu aliyeoa alitoa. Ila yule kule ambaye sasa huyu ambaye ndio aliolewa alikuwa anataka kwenda kupeleka kule, ilikuwa bado hajatoa kitu.
Hivi huoni kwamba kuna wakati sasa vijana wataogopa kuoa au gharama za maisha, zile mali ndio zimewapelekea baadhi kufanya vitu kama hivyo? Mambo yasingekuwa hivyo, isingetokea hilo ambalo tunalizungumza leo.
Mali bwana ni maelewano na makubaliano. Na mimi ninachojua wengi hawamalizagi mali. Kile unachokiweza kukipata kidogo ndicho hicho unachokwenda kukipeleka, ni kuonyesha heshima tu. Hiki vingine basi ni vijana tu wanaingia kwenye mikumbo ambayo haina sababu. Ni mambo ya vijana vijiweni wanadanganyana, kwa sababu wengi lazima wajue mpaka huyu ametokea wapi, ukoo gani. Lakini sasa huyu ukiangalia kwa sababu na akili yake ya uchunga ng'ombe ile, basi ndio maana imetokea haya, lakini sio mtu ambaye mwenye akili ambaye ziko zote zimekamilika, hapana. Mimi kikubwa ni kama ni vijana na sio wafanye kazi. Kama huyu ambaye sasa unaotaka kuolewa, tumefika mbali sana huko, sio sahihi, kwa sababu hata mikono ya sheria inaweza kukuadhibu kulingana na kwamba sasa hivi ushoga umekuwa mwingi, kwa sababu unakuwa na maana gani? Wewe mwanaume mzima una akili timamu unaanza kujigeuza kuwa mwanamke, sio sahihi. Wafanye kazi. Kama unataka kuoa, oa kwa uhalali. Unataka utumie utapeli kwenye eneo, utafikiri utakutana na mwingine ambaye ni haramia, watakuoa kweli, watakugeuza. Unafikiri sio mchezo. Maisha haya ni magumu, watu watafuta hela yake alafu unamletea upuuzi. Mwingine analalisha tu. Ajui kwamba huyu wala ni mwenzangu wala nini, analalisha tu. Watu wengine hawana haya. Dhamiri haziongei wengine. Wao kila kitu wanaona ni sahihi tu.